Shekhe, wajua kuseti sio? Haya, mwangalia hapa. Eh, njoo hapa. Wajua kuseti? Ha?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه
Sasa shekhe, haya, mwangalie.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا ومعلمنا محمدا رسول الله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتانا اليقين. فجزاه الله ما جزى نبيا عن أمته ورسولا قومه، وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ndugu katika imani, kabla hatujaingia katika mada kidogo, ilikuwa nimepatwa na mughafala, lakini kuna mama yetu huko juu amekatikiwa na safari, leo ni siku ya tatu. Amekatikiwa na safari, leo ni siku ya tatu, anaenda Kisumu. Alikuwa amemfuata ndugu yake, alipofika mjini ndugu yake amezima simu. Kwa hiyo tunaombwa yoyote ambaye kwamba atakuwa na uwezo ima wa kumpeleka ama wa msaada wa kitu chochote, angalau tumchangie aweze kufika nyumbani. Anadhalilika kutokea juzi, yuko hapa, hajui pa kufuturu ni wapi, hajui kubadilisha ni wapi, hajui pa kulala ni wapi. Kwa insha Allah, yoyote ambaye kwamba atakuwa na uwezo ima wa kumsafirisha ama kumchangia angalau apate safari insha Allah. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hatuna budi kurejesha shukurani kwa Allah subhanahu wa taala. Allah ambaye kwamba kwa neema zake kwetu sisi bado ametupa nafasi, ametupa uzima, ametupa na ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ametupa afya ya kuswali, ametupa afya ya kuleta adhkar. Hii ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, na mwanadamu amekula hasara ambaye kwamba atalifanya jambo lake pasi na wakati, atauchezea muda wake katika ulimwengu kama huu, wakati anajua kila sekunde na dakika yeye anahesabiwa na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala maisha yake ya kuishi katika ulimwengu kama huu. Sayyiduna Umar radhiallahu anhu alikwenda kuonekaniwa akiharakika katika kila hatua, katika kila sekunde, usiku mchana, yani hana usiku wala mchana wa kupumzika. Mmoja miongoni mwa wafuasi wake, mwandani wake, chandama wake, ukifika wakati wa usiku anajaribu kupata usingizi, lakini kila akigeuka namuona Sayyiduna Umar yaharakika, halali, amevua shati, na wakati wa ule mji wa Madina, wakati wa baridi huwa kuna baridi mpaka inaingia katika mwili wa mwanadamu, mpaka madonge yanaganda ganda katika mwili. Yule bwana akamuuliza, ya Umar, ala tanamu, ela hulali? Wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza katika Al-Qur'anul Karim, waja'alna naumakum subata, huu usiku umejaliwa kwetu sisi kuwa ni wa mapumziko. Ala tanamu ya Umar, ela hulali ewe khalifa wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sayyiduna Umar Akamjibu yule bwana akamwambia ya kwamba wakaifa anamu, vipi mimi nitapata muda wa kulala wakati kuanzia asubuhi mpaka jioni mimi na hawa watu wangu hawa ni lazima nijue wamekula nini, ni lazima nijue wamevaa nini, ni lazima nijue wameishi vipi. Basi ule mchana nimeufanya wa raia wangu, walailatu ana wa rabbi, usiku nimeufanya usiku ni wangu mimi na Allah subhanahu wa ta'ala. Sayyiduna Umar alizigawanya nyakati, alijua huu wakati ni dhahabu. Mwanadamu hakufeli isipokuwa kuuchezea wakati wake, kwa sababu tukiangalia mafungamano ya ibada zote ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwenda kutufaradhishia zimefungamana na wakati. Hii swala ambayo kwamba ndiyo ufunguo wa peponi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameufungamanisha na wakati. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika swala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwa waumini kuwa kuna nyakati zake. Huwezi ukachanganya swala ya alfajiri, magharibi, isha, adhuhuri, alasiri kwa pamoja ukasema wewe umetekeleza miongoni mwa amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapana, alfajiri na wakati wake, na huwezi kuswali alfajiri saa 3, labda kuwe na dharura ya wewe kupitikiwa na usingizi ama kusahau. Kwa kila kitu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwenda kutufaradhishia katika ibada, katika maamrisho mema, basi ameyafungamanisha na wakati. Cha ajabu na cha kusikitisha, ndugu katika imani, mwanadamu Muislamu aliyekamilika anaweza akakaa maskani, anaweza akakaa barazani, akasema sasa kuanzia saa 7 mpaka saa 10 ni muda wa kupoteza wakati. Hii ni swala. Tukiangalia saumu ni wakati. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia hii saumu ni kwa muda maalumu. Ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat, ni masiku ya kuhesabika 29, 30. Amejalia kuhiji ni wakati. Kwa tukiangalia kila ibada ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwenda kutuamrisha sisi tuifanye, imefungamanishwa na wakati. Kwa dakika ambazo kwamba ziko mbele yetu, tutakwenda kugusia adui ambaye kwamba twatembea na yeye katika maisha yetu. Mwanadamu mara nyingi huwa anapofanya makosa kuna kitu ambacho kwamba huwa anakiekelea kama Iblis mal'un, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema innahu aduwan fattakhidhu aduwa, sio innahu adu, hakika huyo Ibilisi ni adui, basi mfanyeni na nyinyi kuwa adui yenu. Lakini ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, miongoni mwa vitu ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huvitia silsili, huvifunga ni huyu Ibilisi. Mwezi ukishaandama tu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hujalia malaika na kuwatuma ya kwamba nendeni mkamtie minyororo huyu Ibilisi, asije akawapoteza waja wangu, akawatia wasiwasi wasipate kufaulu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Twajiuliza kwamba Ibilisi leo amefungwa minyororo, lakini je, hatufanyi madhambi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Nini kinatufanya sisi tumkosee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati Ibilisi mal'un tayari ashatiwa silsila? Milango ya moto inafungwa, milango ya pepo inaachwa wazi. Cha ajabu, kuna baadhi ya watu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuepushe na kundi kama hilo, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani hatofanya hata jema ambalo kwamba litamfanya yeye aandikwe miongoni mwa milango ya watu wa Mlango wa motoni tu ukishafungulia ule wakati Ramadhani imeisha, wanakuwa wa kwanza kwanza wale Waislamu ambao kwamba walikwenda kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusherehekea kuingia katika moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya yote ndugu katika imani tunayapata kwa sababu kuna Ibilisi, kuna adui ambaye kwamba tuishi naye katika miili yetu. Ni nani adui kama huyu? Mwanadamu kabla apotezwe na Ibilisi, huyu Ibilisi mwenyewe tumsome, kitu gani kilimpoteza Ibilisi malon? Ama tukiangalia viumbe vyote ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amevitoa katika rehma ya Allah, amevipoteza, amevitia katika moto wake, ameviahidi adhabu kali. Kulikuwa hakuna Ibilisi kabla ya Ibilisi. Je, huyo Ibilisi ni kitu gani ambacho kwamba kilimpoteza? Ni an-nafsi. Nafsi yake ndio ambayo kwamba ilimpoteza Ibilisi. Ndio leo tunasema ya kwamba sisi tuko na adui ambaye kwamba tunaishi naye katika miili yetu, naye adui huyu si mwingine isipokuwa ni nafsi ya mwanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezigawanya hizi nafsi kwa wanadamu nafsi sampuli tatu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameigawanya nafsi almutmainna, akaigawanya nafsu lawama na akaigawanya nafsu al-ammaratu bisu. Hizi ni nafsi tatu ambazo kwamba zimekusanyika katika mujitamaa wa wanadamu. Sasa jichunguze nafsi yako iko katika gurupu gani, na tutayazungumza haya magurupu yote matatu ili upate kuihesabu nafsi yako kabla hujahesabiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sababu Allah Tabaraka wa Ta'ala, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, fahasibu anfusakum kabla an tuhasabu, nyinyi wanadamu zihisabuni wenyewe nafsi zenu kabla hamjahesabiwa na Allah Tabaraka wa Taala. Sasa iangalie nafsi yako iko katika gurupu gani miongoni mwa magurupu haya matatu. Nafsi mutmainna, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza katika Suratul Fajr, ya ayatuha nafsu mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Nafsul mutmainna, nafsi ambayo kwamba imetulia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuwe miongoni wenye nafsi kama hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayatuha nafsul mutmainna, anazungumza na nafsi ambazo kwamba zimetulizana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, zimekwenda kusoma kwamba hii ni haramu inafaa iachwe, hii ni halali inafaa ifuatwe, hii ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imefaa ifuatwe, ni hii ni nahi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala imefaa tujiepushe nayo. Nafsi kama hii ndio ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaizungumzia. Ewe nafsi uliyetulia, ewe nafsi ambayo kwamba umekuwa na atumanina, irji'i ila rabbiki radiyatan mardhiya, rudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa Allah tabaraka wa Ta'ala radiyatan mardhiya, amekuridhia na wewe uko radhi na Allah tabaraka wa Ta'ala. Sio tu kwamba umeridhiwa urudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu sote wanadamu ambao kwamba tumeumbwa na Allah tabaraka wa Ta'ala tutarudi kwake. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapozungumza na nafsi zilizotulia, kwanza kabisa anasema rudini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa mmeridhia kurudi kwake, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameridhia nyinyi kurudi kwake. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati, ingieni katika waja wangu wema na muingie katika pepo yangu ambayo kwamba nimewaandalia. Fadkhuli fi ibadi, ingieni katika waja wangu.
Subhanahu wa Ta'ala sote ametuumba yeye. Kaifa leo anawagawanya waja kwamba ingieni katika waja wangu wema. Ina maana kuna waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao kwamba sio wema. Ni kina nani hawa waja ambao kwamba si wema kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ni wale ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaumba, lengo la kuwaumba akawapa amri zake, lakini zile amri wakakosa kuzitekeleza, wakafata hawa ya matamanio yao. Hizi nafsi hizi, mtu akaifata nafsi yake namna inavyotaka, akamsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anazungumza katika hadithi ya kwamba an-nafsu katifli in tuhmiluhu shabba ala hubbi radhai wa in taftimuhu yanfatimu. Hii nafsi mfano wake ni kama mtoto mdogo. In tuhmiluhu habba ala hubbi radhai, in tuhmiluhu, ukiibeba hii nafsi ala hubbi radhai, juu ya kupenda kunyonya mara kwa mara. Hii nafsi kama mtoto mdogo. Mtoto mdogo ukimzaa ana miaka ya kunyonya kwa mama yake, miaka yake ni miwili ama miwili na nusu. Lakini mwanadamu kama yule ama mtoto kama yule ukimzoesha kwamba kila siku unamnyonyesha, miaka 2 itapita na hali ya kuwa yule mtoto bado amekulia na maadili ya kunyonya mpaka umwachishe. Hawezi kuacha mwenyewe yule mtoto kwamba sasa nimefika miaka 2 sifai kunyonya. Hapana, yule mtoto ataendelea na kunyonya mpaka pale wewe utakapoamua kumwachisha. Ndio Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anapiga mfano wa hizi nafsi ambazo kwamba ni amara bisu, kwamba nafsi kama hii ukiizoezesha kuendelea kupenda kunyonya, itanyonya mpaka mtoto anabaleghe. Lakini ukimwachisha mtoto kama yule, hata kama hajamaliza mwaka, maadamu umeamua kumwachisha, ataacha ziwa. Sasa ndio hizi nafsi zetu, ukizibeba hali ya kuwa kila kinachoona kinatamani na wewe uko radhi kupigania ili nafsi ipate, basi nafsi kama ile itakupelekesha wewe na utasahau amri za Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Kwa hiyo nafsi ambayo kwamba inazungumziwa hapa ni nafsi ambayo kwamba taraka dunia wa ma fiha, imeacha dunia na vilivyomo ndani ya dunia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza kwamba ana waja wake amewapa vilima vya akili. Ni watu gani hawa? Inna lillahi ibadan futana talaqu dunya wa khafa alfitana nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lihayyi alwatana ja'aluha lujjatan wattakhadha salha al'amalu fiha sufuna. Inna lillahi ibadan futana, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana waja werevu. Waja werevu ni kina nani? Ni wale ambao kwamba nadharu, waliangalia hii dunia, nadharu fiha, waliangalia dunia wakaona kwamba dunia imekusanya kila aina ya uzuri na kila aina ya maasi ya kumwasi Allah tabaraka wa taala. Nadharu fiha, walitazama dunia, falamma alimu, walipoijua, walipoisoma wakaitambua, talaqaha, waliipa talaka tatu. Wenzetu waliopita, kwanza kabisa kabla kuingia katika ibada za Allah subhanahu wa ta'ala, kwanza walimsoma Mwenyezi Mungu ni nani, kwa sababu huwezi kumtii, huwezi kumfuata, huwezi kumpenda mtu ambaye kwamba humjui. Kwanza kabisa ni lazima umsome Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nani, yataka nini, hapendi nini. Ukishamjua utamfuata, utampenda na utamwogopa. Sasa hawa waja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao kwamba walikuwa na vipimo vya akili, kwanza kabisa waliusoma ulimwengu, wakajua ulimwengu kwamba ni njia ya kupita, si kitu ambacho kwamba kitabakia milele, sababu walisoma Qur'ani Karim, kullu man alaiha fan Wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, kwamba kila ambacho kwamba kiko katika mgongo wa ardhi na ukiwemo ulimwengu kitaondoka. Wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, atakayebaki ni Allah subhanahu wa ta'ala, mwenye utisho na mwenye uwezo. Basi walipojua kwamba huu ulimwengu ni kitu cha kuondoka, talaku dunya wa khafa alfitana, waliipa talaka tatu dunia na kuogopa fitna ya ulimwengu. Falamma alimu annaha laysat alhayyu alwatana jaaluha lujjatan, walipoipa talaka tatu dunia wakaogopa fitna ya dunia, wakaandaa jahazi la kuwavukisha katika bahari kama hii ya dunia, ambayo kwamba jahazi hii ni amalu saliha, ni matendo mazuri. Wanadamu walipojua kwamba huu ulimwengu ni mfano wa bahari na kwamba bahari lazima mtu avuke, ni lazima mwanadamu aishi katika ulimwengu kama huu. Hawezi akazaliwa alipobalegha akaujua ulimwengu akaachana nao akamwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi niondoe katika mgongo wa ardhi. Hapana, ni lazima aishi katika ulimwengu kama huu. Na alipojua ni lazima aishi katika ulimwengu kama huu, akajalia matendo yake ambayo kwamba ni mema ni kuwa ni jahazi ambalo kwamba itawavukisha katika bahari kama hii. Nafsul mutmainna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati, ingieni katika pepo yangu ambayo kwamba ni, ingieni katika waja wangu ambao kwamba ni wema na muingie katika pepo yangu. Si kwamba nyinyi ni waja wangu tu, hapana, ni waja wangu wema, malipo yao ni pepo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza pepo kama hii, atakapoingiza waja wake peponi, atawaambia kwamba kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayami lhaliya, kuleni na kunyweni, stareheni katika pepo kama hii, kwa sababu mliacha starehe za dunia mkanijua mimi na mkajipa dhiki ya maisha ya dunia, ili mradi muje mupate mazuri kutoka kwangu. Basi mazuri ambayo kwamba mmeyapata kutoka kwangu, kulu washrabu, kuleni na kunyweni, hani'an bima aslaftum fil ayami lhaliya, kutokamana na yale mazuri ambayo kwamba mmeyatanguliza katika maisha yenu ya dunia. Mwanadamu kama yule ataishi katika pepo atakavyoishi, Allah subhanahu wa ta'ala atanadi kuwauliza watu wa peponi, je, mwataka bora kuliko yale ambayo kwamba yako peponi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaepusha na moto, amewaingiza peponi, amewapa kila aina ya vyakula ambavyo kwamba vyatakikana, ambavyo kwamba nafsi inapenda, amewapa kila malazi ambayo kwamba mwanadamu anastarehi. Na kama ni wanaume, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia hurul ain, wanawake wazuri, na kama ni wanawake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia mabarobaro wenye nguvu ambao kwamba wana sura nzuri kwa wao. Sasa haya yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotukusanyia, atauliza, je, niwape bora kuliko haya ambayo kwamba nimewapa? Wanadamu watashtuka na kustaajabu, watamuuliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, alla nubaddila, je, unataka kutubadilisha khairan minhu, bora kuliko haya? Yapi ambayo kwamba ni bora kuliko haya? Je, unataka kutubadilisha pepo iwe moto? Je, unataka kutubadilisha hivi vinywaji viwe ni vinywaji vya miongoni mwa watu wa motoni? Kwa sababu vinywaji vya miongoni mwa watu wa motoni, Allah Subhanahu wa Ta'ala atawaambia, dhuku, onjeni, onjeni hivi vinywaji vya motoni, kwa sababu nyinyi Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaletea ujumbe. Je, hamkuwafikilizishia ujumbe? Je, hamkufikilizishiwa na mitume? Je, hamkukanywa na haya ambayo kwamba leo mmeyapata? Wanadamu wataulizwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawauliza wanadamu, je, sikuwafikisheni nyinyi mitume kuja kuwahofisha na mambo kama haya? Wanadamu watasema qalu bala walakin, sisi Wa mitume wamekuja wakatuofisha, lakini nafsi zetu zikatupa hawa, zikatupendezesha dunia, zikakusahau wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lau kunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabi as-sa'ir, lao tungelikuwa tungesikiliza maneno ya mitume wako, basi tusingelikuwa miongoni mwa watu wa moto wa Sair. Mwanadamu baada ya kuhukumiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, majuto yatampanda kwamba ya Rabbi, hawa walitufikia wakatupa ujumbe, lakini sisi tukaudharau, ndiposa leo tumeyapata haya ambayo kwamba tunastahiki kupata. Basi mwanadamu kama huyu atakwenda kupata majuto kwa sababu nafsi yake alifanya kama mtoto mdogo, kila ambacho kwamba yatamani. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani unajifungia chumba, hakuna anayekuona, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuona. Unakula, unakunywa, ukifika msikitini watu wakishaleta uradi, ashhadu an la ilaha illa Allah, astaghfirullah, wewe ndio wa kwanza sauti inatoka. Kumbe umejifungia chumba, umekula na umekunywa. Aliyekuona ni nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umekwenda kufanya machafu, anayejua ni nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umekuja mstari wa mbele, watu wanafungua mwadhini, ndio wa kwanza kupapia kwenda kufungua mwadhini, ile mradi tu watu wajue kwamba leo saumu yake ilikuwa kali, lakini hakuwa na saumu wala hakuwa na kitunguu saumu. Wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala umekwenda kuteleza. Basi kuteleza kote huku ni kwa sababu tuna adui ambaye kwamba twaishi naye katika mili yetu. Adui kama huyu ni nafsi. Hii ni nafsi ya kwanza, nafsul mutmainna. Nafsul lawama. Hii nafsi lawama pia ina afadhali. Hii nafsi lawama ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameizungumzia katika Suratul Qiyama ina afadhali. Manake nafsi lawama ni pale inapofanya makosa inarudi inajilaumu. Sasa ikijilaumu itakuwa ina usahali kidogo kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kutaka msamaha. E Abdallah, angalia umeteleza, angalia umefanya uzinifu, angalia umekwenda kula ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Basi angalau huoni kama siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kuhesabu nafsi yako inakulaumu. Umeyafanya makosa, lakini inakulaumu kutokamana na kosa ulilofanya. Itakuwa kidogo kuna usahali wa wewe kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu kama huyu, ndiposa siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapowahesabu waja, tamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, hizi nafsi wewe ndio uliziumba na wazijua upungufu wake. Nilikuwa nikiteleza, lakini nilikuwa nikijutia makosa yangu na nilikuwa nikirudi kwako. Hili ni fungu lingine ambalo kwamba litahesabiwa upande mwingine kuliko lile fungu ambalo kwamba ni la amara bisu. Nafsi kila wakati inakuamrisha kufanya mambo mabaya mabaya, nafsi inakusukuma katika mambo ya ubaya. Wewe utaki kuzingua nini? Kwani Ramadhani ndio nini? Kwani huyo Mungu ndio nani? Nafsi inakusukuma katika mambo mabaya mabaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na nafsi kama hii. Kwa hiyo sisi tumekusanyika katika nafsi ngapi? Nafsi tatu: nafsul mutmainna, nafsul lawama, nafsul amara bisu. Nafsi ambayo kwamba imetulia, nafsi yenye kujilaumu, nafsi ambayo kwamba inakusukuma katika kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kwa haya machache, minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Birahmatika ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Farij al muslimin bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Tuwakumbusha tena ndugu katika Uislamu, Juu kuna mwanamke ambaye kwamba amekatikiwa na safari, yaenda Kisumu, ana siku 3 hapa, hajui afungua wapi, hajui yuala nini, hajui yavaa nini. Kwa hiyo inshallah mwenye uwezo wa kumpeleka, mwenye uwezo wa kumchangia, inshallah hopo yuko pale, ili mradi tupate kumsaidia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukran wa jazakumullahu khairan.